Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Leo nipo kijiweni hapa, nipo na mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba ambao nitaenda kuzungumza nao kuhusiana na mechi ya leo. Tunaona Simba nao wana kibarua leo, wenzao Yanga wamepoteza tu dhidi ya Al Hilal kichapo cha goli 2-0, lakini Simba nao wana kibarua leo. Leo wana kibarua kizito dhidi ya Bravo kutokea huko Angola. Unadhani ni kipi kitatokea? Sasa nitaenda kuzungumza nao Simba wao wamejipangaje na kwa nini Yanga wao wamepoteza. Wao wataenda kutuambia, tutaenda kuzungumza nao. Ni kusitubaki hapo hapo, usitoke, uweze kupata madini mazuri, uweze kuenjoy, maana sisi wajibu wetu ni kufanya wewe unazidi kuhappy, kupata furaha kubwa kwenye issue za michezo. Mambo vipi?
Poa.
Naona umevaa jezi ya Simba Sports Club.
Yes.
Ya leo nafahamu kwamba mnacheza kwenye mechi ya kuwania ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika leo, na nyinyi mtakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Umejiandaje? Unadhani mechi ya leo itakuwaje?
Sisi kama Simba, mnyama kutoka Msimbazi, tupo vizuri. Nadhani mmeona mapigo yetu. Hatuko chini, yani tuko juu kama unavyotuona kawaida yetu. Mnyama siku zote ni mnyama tu.
Wenzenu wamefungwa goli 2-0 tena wakiwa nyumbani. Vipi unawazungumziaje hawa Yanga?
Yaani kwa kifupi, yani mimi nawapa pole sana watani wetu kwa kupoteza kuanzia katika ile mechi ya goli moja ya Azam na Yanga, wakaja Tabora wakapigwa tatu, wakaja au wageni wetu waliokuja jana wakapiga goli mbili. Kwa kweli nawaonea huruma sana watani wetu.
Unaonea huruma?
Yaani nawaonea huruma sana. Yaani mabingwa anajiita mabingwa, leo anateremka kama maji yanavyotiririka katika mlima.
We kama shabiki wa Yanga, hiyo huruma unaikubali au unaikataa?
Ah,
Unaonewa huruma?
Nadhani akiwa ananiambia kuwa ananionea huruma, huo ni unafiki, ingawaje pia ni siku tu za karibuni toka tumetoka kumkanda huyu mai wetu. Kwa hiyo mimi namuomba tu atulie kwa kweli.
Unakubali?
Atulie, ni wakati tu mgumu ambao sisi tunaupitia, ila na si furaha yetu hata tukipoteza, ili mradi tumemkanda mai wetu.
Simba ni mai wenu.
Eh, mai wetu hiyo inajulikana.
Unasikia maneno na shabiki wa Yanga kwamba amewakanda nyinyi ni mai wenu.
Huko kufa kwa mfamaji siku zote aishi kutapatapa. Mnyama tabaki kwa mnyama. Tunamuonea huruma kwa sababu haya mamechi yote aliyopoteza. Sawa. Sisi hatujifagilii sana. Sisi tunasubiria dakika 90 uwanjani. Upo?
Anawaita mai wenu vipi?
Sisi sio mamai. Sawa. Wao ndio mamai ambao waliopoteza michezo yote mitatu. Ni aibu kwa Tanzania ikiwa Mama Samia Suluhu Hassan anaangalia michezo yote wanaopoteza vijana wake, ikiwa Young Africa bingwa. Upo mtangazaji?
Mechi yenu ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga mliruhusu kufungwa goli 1-0, goli hilo likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Ikiwa Simba mlikuwa mmewini kila sehemu, kila mbinu, mliwazipti kweli kweli Yanga na walikuwa hawapiti. Ilikuwa kuwaje mkaruhusu lile goli kufungwa na Max Nzengeli mpaka leo mnaitwa Mai na Yanga?
Hiyo ni msemo wao, wache watuite majina yote wanayojua wao. Sawa. Lile goli liliingia kama kuingia na kama magoli mengine yalivyokuwa yanaingia kwao. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaongea kivile, sisi tunasubiria ya kwetu. Sawa, hilo goli limefungwa na wao wamefungwa na wapinzani wao wengine. Kwa hiyo sisi tunasubiria kwanza gemu yetu.
Tunafahamu kwamba Yanga sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, sio kwenye mbio za NBC Premier League wala sio kwenye klabu bingwa. Yanga anapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Vipi unadhani mechi ya marudiano Yanga na Simba itakapojirudia raundi ya pili, vipi, una kipi cha kuongea? Unadhani itakuwaje? Mtaruhusu tena kufungwa au itakuwaje?
Si kweli, hatutoruhusu tena. Ndio maana nikakwambia sisi ni mnyama na tutabaki kuwa wanyama. Hatutoruhusu hata mara moja tena watupige tena. Sawa. Siku zote unapotembea wanakuambia lazima uulize njia ulikotokea. Sawa, ukirudi uweze ukauliza tena nataka nipite njia fulani wakati ulikotoka umeuliza. Sawa. Ule ulikuwa ni matokeo yalishakutupiga, wametupiga lakini tumeacha. Sawa. Kwa hiyo hatupo tayari tena kupigana tena katika hiyo Simba na Yanga.
Vipi mechi ya leo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, wenzenu Yanga wamepoteza. Vipi mechi ya leo unaitabirije? We kama shabiki wa Simba, wenzenu wamepoteza, we unatabirije matokeo ya leo?
Kwa kweli mimi kama mshabiki wa Simba siwezi nikaongea mengi sana, Kwa sababu mimi sio Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Naomba Mungu timu yangu ikapate kushinda kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo mimi sio Mungu kutabiri.
Ila una uhakika wa kushinda upo au haupo?
Namwomba Mungu nishinde, sitaki kupoteza.
Ila una uhakika wa kushinda.
Yaani namwomba Mungu nishinde, uhakika ninao, tashinda.
Shabiki wa Yanga, unazungumzaje matokeo ya leo? Unadhani kweli watatoboa wao na wenyewe watakuwa kama Yanga ambavyo wamepoteza?
Inategemeana pia na maandalizi yao, lakini sipendi sana kuwa mnafiki. Ya, unafiki siku zote huwa unanishinda kwa sababu tumeshuhudia jana mchezo ulipotamatika pale Benjamin, mashabiki wengi wa Yanga wa Simba walikuwa wakituzomea. Kwa hiyo unafiki huo kusema kweli mimi siuemii lolote tu, lolote liwalo na liwe kwa kweli.
Lolote na liwalo na liwe.
Ndio.
Mashabiki wa Simba kindakindaki, jana golikipa namba 1 wanamuita Mdaka Mshale Diarra amefungwa goli tena tobo. Tobo, unalizungumzaje lile tobo?
Kwa kweli mi mwenyewe kama mshabiki wa Simba nilikuwa namkubali sana Diarra, lakini kuanzia mechi hiyo aliyofungwa jana kwa tobo, kwa kweli amewasikitisha sana wanani wake, washabiki wake wa Yanga Africa.
Baleke ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika upande wa klabu ya Young African, lakini amekuwa hapewi nafasi ya kucheza. Vipi kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba, unamzungumzaje Baleke? Ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba?
Yaani mimi kama mshabiki wa Simba namkubali sana Baleke tokea alikotokea Simba mpaka wamemsajili Yanga Africa. Sawa. Ni mchezaji bonge la mchezaji. Nashangaa kwa nini kocha amemweka sana mbali, amwekizi katika kucheza katika ule nani kwenye kiwango chake, na kati kiwango ni kikubwa sana kwa Baleke. Maana ilitakiwa ampange kila mechi. Cha ajabu huyo Baleke anawekwa pembeni, na kati sisi tulikuwa tunamtumia vizuri sana na alikuwa anashinda sana magoli Baleke.
Kwa hiyo uongozi wa Yanga unafanya makosa au kocha anafanya makosa kutokumchezesha Baleke?
Ndiyo, anafanya makosa sana bila kumpanga Baleke.
Vipi mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal kama angepangwa Baleke, unadhani angefunga?
Yaani angefunga japo hata kigoli kimoja.
Mzee wa vichwa.
Yaani yule mzee wa vichwa namuaminia, yaani bonge la mchezaji.
Kwa unawaambia nini uongozi wa Yanga kwa kutokumchezesha Baleke?
Kama mimi mshabiki wa Simba mtani, naomba kocha wa Yanga ampange mchezaji Baleke.
Ukifanya hivyo maana unaipenda Yanga, maana na wewe unaitakia mafanikio.
Adui yako ni adui yako. Sawa, huu ni mpira. Sawa, Simba na Yanga ni watani tokea huko wazee wetu, yani huko nyuma ikotokea. Kwa hiyo sio kwa sababu yule ni mchezaji alitoka timu fulani akaja timu fulani. Sawa. Mimi kama mshabiki wa Simba, ninachokiomba mimi kocha amweke, amchague sana Baleke aingie kwenye kucheza mpira.
Na wanasema kwamba kwenye ligi kuu upinzani uko pale pale, lakini mashabiki wakija kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa huku wawe kitu kimoja, mashabiki wa Simba na Yanga waombeane kitu kimoja.
Sawa sawa, ni kweli. Kwenye mchezo hii ya nje inatakiwa wote tuombeane amani na upendo, tusikosoane sana. Kama hivi niliona jana washabiki wa Simba wengi walikuwa wanasherehekea jinsi Yanga alivyochapwa magoli mawili. Sawa, lakini itakiwa wote tupendane, tuwe kitu kimoja. Kama mshabiki wa Simba, mimi sinaga iana.
Neno la mwisho katika mechi hii ya leo ya kwenu, tunaona muda unazidi kukaribia na unazidi kusogea. Neno la mwisho kwa mashabiki wako wa Simba ambao unawakubali. Tunaona Ateba ni mchezaji ambaye amekuwa akifunga funga, akipewa nafasi anafunga funga. Kabla tujamaliza, unamzungumzaje Ateba? Unadhani leo atafunga tena leo?
Mungu yu mwema, na mimi kama mimi mshabiki wa Simba namwombea aendelee kufunga na kufunga na kufunga, tuibuke na ushindi.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, mashabiki wa Simba, vipenzi vya Simba kama wewe jinsi ambavyo unaipenda Simba, una neno lipi la mwisho la kuambia mashabiki wenzako wa Simba katika mechi ya leo?
Kama mshabiki wa Simba nawaombea washabiki wenzangu wa Simba, tuwaombee Mungu wachezaji wetu na kocha wetu aendelee kuwahimiza wachezaji ili tuibuke na ushindi wa kishindo.
Naam, huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, shabiki wa Yanga. Una neno lipi la mwisho labda la kuambia mashabiki ambao wanakutazama, hata mashabiki wa Simba tu?
Najua ushaumia tayari, ushaumizwa.
Neno la hitimisho, mimi nadhani ni mpira, licha ya kuwa nimetoka kuzungumza hapo awali. Kwa mimi binafsi unafiki wa kumshabikia Simba leo akiwa anacheza sina. Yaani wa kumsupport akiwa anacheza sina, ila mimi nachoweza kusema kwamba lolote liwalo na liwe. Ndio.
Unaambiwa muwe na uzalendo kwenye klabu bingwa huku, muwe na uzalendo, sio kwenye NBC, sio NBC, lakini kwenye klabu bingwa muwe na uzalendo. Wewe hapo hutaki kuonesha uzalendo au unaonesha uzalendo kwanza?
Uzalendo umenishinda kwa kweli.
Uzalendo umekushinda.
Uzalendo umenishinda.
Shabiki wa Simba naona kubali
Huyo ni yeye, sio mimi.
ila wewe uzalendo unaweka.
Mimi uzalendo kwanza.
Naam, hawa ni mashabiki wa Yanga na wa Simba. Huyu shabiki wa Yanga anakuambia hataki uzalendo, mwendo uko pale pale. Lakini shabiki wa Simba anasema kwamba uzalendo uko pale pale kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na kwenye shirikisho yeye anaweka uzalendo, lakini kwa upande wa shabiki wa Yanga yeye amekataa kabisa, anasema hawezi kuweka uzalendo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kumtoa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo wakati wote na muda wote. Shukrani.